Kuna wale waliingia kwake wakimwambia sasa tunataka tulete policy, policy inaitwa shares. Ati sababu watu wa Kisii wote hawakutupea kura, tusipeleke maendeleo Kisii. Watu ya magharibi hawakutupea kura, tusipeleke maendeleo wapi? Magharibi. Alafu ndugu Mutuse akasikia hiyo maneno akasema pana, huyu mtu ni mkabila, huyu mtu hapendi Wakenya waunganike pamoja, wacha tufukuze huyu mtu aende pale inaitwa Wamunyoro afanyie maneno yake huko. Sasa wakati amefukuza yeye ameenda kule Wamunyoro, juzi nimeona tena ametoa shingo. Anakuja anapenda fitina sana. Eh? Yeye ni mtu mfitini na mtu ya chuki. Nimeona ametoa shingo tena. Ati watoto wa Kisii wakipita mtihani wasiende kusoma Alliance High School. Ati wasiende kusoma Mang'u. Ati hiyo hiyo ibakie ya watu wa hapo. Sisi tunamuuliza, wewe ulisoma kweli? Wewe unasema ulienda university. Ile inaitwa national. National inamaanisha kitaifa. Kwamba mtoto akitoka Kisii amepita mtihani ya kwenda kusoma Mang'u, aende asome wapi? Mang'u. Lakini wewe tulikufukuza sababu ya ukabila, umeshindwa na sisi wanasiasa, sasa unataka kuingilia watoto wenye hata hawajui lolote. Mtoto yeye amefanya bidii yake, amepita mtihani, ameitwa Mang'u, wewe unaanza kuwaambia ati wasisome huku Mang'u, hii tumewekea hawa watoto wa Kisii wabakie tu huko Kisii, wasikuje huku kwingine. Na sisi tunataka Kenya moja ambayo inaunganisha Wakenya wote. Na Mheshimiwa William Samoei Ruto ameunganisha Wakenya wote kwa pamoja. Tukamfukuza yule mkabila na sasa sisi tunasonga mbele kama taifa moja. Na kule mkoa wa Magharibi ambaye hatukumpatia Mheshimiwa William Samoei kura nyingi, mimi mwenyewe nilichaguliwa na chama cha ODM. Tulimpatia kura Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa kinara wetu wa chama. Sisi sote tumeunganika na tumesema kwa kauli moja, sababu wakati wengine walikuwa katika uongozi hatukuona barabara zikijengwa kule kwetu. Wakati wengine walikuwa katika uongozi hatukuona maendeleo yakienda sehemu zingine Kenya. Lakini leo hii chini ya uongozi wa William Samoei Ruto tunaona Kenya yote imeunganishwa, imekuwa kitu kimoja. Sisi wote tumesema tunampatia Rais William Samoei Ruto kura ili awe kiongozi, aendelee kuongoza taifa la Kenya. Ukienda kule Pwani, wote wamesema kwa kauli moja wanampatia William Samoei Ruto. Ukienda kule North Eastern, jana tulikuwa kule Marsabit, wote wamesema wanampatia kura William Samoei Ruto. Na mimi nataka hapa Kisii tuelewane kitu moja, si namna hiyo? Nyinyi mko na viongozi shupavu, viongozi sharp kama Nyakundi, kina Osoro, kina Donya na wengine. Mimi sitaki mfanye makosa ile mlifanya mwaka wa 2002, si namna hiyo? 2002 mtu aliwaambia yeye ataweza, ataweza, lakini kama haunganiki na jamii zingine hauwezi kufaulu. Saa hizi ni wakati wenyu wa kuunda urafiki na jamii zingine, vile ndugu Japheth Nyakundi anafanya, anatembea kule Western, anatembea Northeastern, anatembea Central kuunda urafiki, ili siku moja ambao atasimama aseme anataka kuwa kiongozi wa Kenya, sisi sote tutafanya nini? Tutamunga mkono. Lakini yule mtu ambaye anatembea tu hapa anawadanganya, atawapoteza, awaelekeze njia kombo, na nyinyi ndio mtaumia na vijana wenyu ndio wataumia, si namna hiyo? Sasa sisi tunamwambia hata yule ambaye amepotea kidogo akuje nyumbani, tutembee na William Samoei Ruto, tuunde urafiki na jamii zingine.